Unaenda wapi wewe? Unataka sasa ukaanze kuleta fujo huko eh? Ati nani unaitwa kwa majina nani? Maanake naona unapita tu, unaenda tu, unaenda wapi?
Baba yangu mkubwa ameweka kitu gani hichi getini jamani? Mimi naitwa Amy. Umenisikia vizuri? Frank ni baba yangu mkubwa. Anazo taarifa zangu zote za kuja. Na kama hakukupatia taarifa maana yake ni yeye, sio mimi. Unanisikia mzee wangu? Shikamoo. Unajua jinsi ambavyo uko mtu mzima na maswali unayoniuliza yameni confuse mpaka nikashindwa kukusalimia.
Wewe ulikuwa unakuja hapa mdogo, na sasa hivi umekuja mtu mzima. Ha, sasa sikiliza nikwambie, hayo matusi yako utasaidiana huko ndani, kwa sababu huko ndani unaweza kuyapokea vile unavyotaka, na kama unavyoniona hapa, mimi nimeshazoea kupokea matusi. Kwa hiyo huna tusi jipya ambalo utakalonipatia. Umesema unaitwa Amy, umekuja kwa babako mkubwa na umekuja na kabegi kabisa mgongoni, yaani umekuja jehanamu kuchomwa moto, ukaja kabisa na kuni za kubebea. Kila la heri.
Jehanamu? Unamaanisha nini we mzee? Ina maana hapa kwa babangu mkubwa ni jehanamu? Unawezaje kusema maneno kama haya wakati amekuweka getini hapa ili uweze kupata mbili tatu? Eh? Ina maana wewe mzee kwa uzee wako huu uko hapa getini na bado unapaita jehanamu? Kama pangekuwa jehanamu wewe kweli na uzee huo ungekuwepo hapa? Sidhani mzee wangu. Nashukuru. Baba mkubwa akija, mwambie mtoto wake nimeshafika nyumbani. Ninachosubiri ni ice cream, chocolate, mkate wenye Blue Band pamoja na peanut butter. Hebu tamka mzee wangu, unaweza kutamka hivyo?
Hayo majibu ya hayo maswali utayapata siku chache zijazo. Huna hata siku moja ikamalizika. Kila laheri. Utapita kigeti, utaingia mlangoni kule, utakutana na moto wenyewe. Kila laheri. Mamako mkubwa si unamjua ama hujawahi kumwona? Ulivyokuja mtoto ulikuwa unatambaa akikukong'ota makosi, hata ulikuwa usikii kama makonzi yalikuwa yanaingia, si ndio?
Hivi mzee wangu unanichukulia kama oya oya eh? Wewe unaniona kama vile naweza kukong'otwa makonzi? Mama mkubwa hajanipige mimi, amenizaa. Sikiliza nikwambie mzee wangu, kazi yako ni ya getini tu, utakaa getini. Mambo mengine achana nayo. Tunajua watu wa getini na wafanyakazi wa ndani ndio wanaoongoza kwa kutoa siri. Mambo madogo madogo tu, lakini unayabebea kifua. Mzee wangu, umeshanikaribisha, inatosha. Endelea na kazi.
Hebu nenda huko mwangalie na yule na sura yake vile. Unanichukulia oya oya, mimi wa kuniambia hayo maneno ya kihuni. Nakwambia siku mbili tu utakuja hapo ukitaka stori na mlinzi wa getini. Kila mtu anamdharau mlinzi wa getini, lakini yeye ndo anayewalinda nyinyi nyote. Ina maana mimi ningeondoka hapa, nyinyi si mngekuwa mmeshaibiwa na jinsi mlivyokuwa na roho mbaya nyinyi. Huyu mwenyewe ni tatizo. Hili ni jipu jingine tena limevilia usaa limekuja.
Hivi wewe ni mwenda wazimu? Kazi zangu umefanya? Mwenda wazimu tena shangazi? Kwani niko Mirembe? Shangazi, kwani nimefanya nini? Shikamoo shangazi, za asubuhi umeamkaje shangazi? Hiyo shikamoo mpelekee baba yako na mama yako, nilishakwambia sitaki shikamoo ya unafiki. Nimekuuliza kazi zangu umefanya, alafu ni nini hicho ambacho umevaa? Unajitoa ufahamu eh? Hiyo ni kitu gani umevaa? Unaendesha pikipiki huku ndani kwangu? Wewe ana wewe. Usije ukaniletea mambo ya ajabu. Wageni wangu wakaja hapa wakafikiri naishi na vichaa. Unanisikia vizuri? Hii nyumba unaijua inakuja wageni wa maana, wageni wasiotaka mambo mengi. Alafu unakuja umenivalia mavyuma vyuma ya kazi gani hapa ndani kwangu? Eti hebu nenda katoe huko. Kazi zangu umemaliza? Shangazi, kumbe unaongelea mavyuma haya. Shangazi jamani, hii nalinda jamani. Unajua shangazi, hichi kichwa ni kama injini. Sasa ukiharibu injini maana yake gari hakuna tena shangazi. Na wewe namna ambavyo unavyonipiga piga ndio maana mimi nimevaa hivi. Kazi zako nimemaliza shangazi. Kwa kweli nimeamka usiku. Shangazi, hapa nilipo na usingizi, sijui nisemeje.
Unasema nini wewe punda? Eti umevaa kwa sababu gani? Hana unijui nakwambia. Hunijui we mtoto. Nimesema hivi, ndani ya nyumba yangu utafuata kile ninachokuambia, na ukiona ukiwezi, nenda kapande basi uondoke kama baba yako. Msiniletee uchafu na umaskini katika nyumba yangu. Pumbavu mkubwa wewe. Ninapokufundisha adabu, sio kwamba na kupiga ili kwamba nakuonea. Kuna kitu hata kimoja niliwahi kukuonea wewe?
Hivi shangazi, kwa nini kila wakati yani mimi nikitaka kuongea kitu unaniambia niende nyumbani? Shangazi, mimi nishakwambia hapa siondoki. Shangazi, niko razi ni uawe. Hata vile nitavaa maspringi kila mahali. Shangazi, nimeshaona unacheza na fuvu na ucheza na fuvu.
Kweli shangazi, kufa tutakufa, kila mtu atapitia, lakini ndugu yangu kunivunja utosi mi sitaki. Shangazi, hiyo ndo injini yangu, nitashindwa kufikiria vizuri. Hili dude mimi silivui, yaani hata mjomba aje nitamwambia kabisa ili la kunilinda, unanipiga sana shangazi, la sivyo acha mkono wako mwepesi. Mbona yule Riani we umpigi kama unavyonipiga mimi? Nikiingia ndani nikitoka nisije nikakuta huo ushenzi uliovaa, kwa sababu nitakuchakaza mpaka uchakae. Unanisikia wewe Safura? Tena minyoo iliyosimama ya kale kabisa. Pumbavu mkubwa wewe, unaniletea upuuzi nyumbani kwangu. Uje umwambie mume wangu nakupiga wewe kama nani? Takataka tena ya kutupwa jalalani.
Kwa kweli leo umenifurahisha, tena umenifurahisha sana. Unajua Justin, nimepata muda mzuri sana wa kuweza kukaa na wewe mpenzi. Naona penzi letu likiwa linaondoka taratibu, lakini tutafika. Justin, nataka utambue katika moyo wangu nitakupa makazi maalum ya kudumu. Sitokuchezea kwa sababu wewe ni mwanaume mwaminifu, ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli na ni mwanaume unayejali. Kwa nini nikuchezee? Nitakutunza katika moyo wangu, nitakujengea kijumba cha ghorofa.
Felicia, niko katika kujaribu. Tafadhali naomba moyo wangu usiuchezee kama alivyochezea rafiki yako. Unajua haya mapenzi sikuyafikiria hata kidogo, lakini nimeona nikupe nafasi. Tafadhali naomba uniheshimu, na kama kuna mahali ambapo utaona nimekosea niambie kwa utaratibu. Sitaki mtu akunipigia kelele. Felicia, pesa yangu naitafuta kwa shida sana. Mimi sio mtu ambaye utakuja kuchota pesa, sio mti. Mimi ni binadamu ninayefanya kazi kwa maumivu makali.
Nikwambie kitu mpenzi, mimi nimejaliwa mapenzi, nimejaliwa kupenda bwana, nimejaliwa upendo. Mimi ni kama ndege ambaye anaimba nyimbo nzuri sana kwenye mti. Justin, mimi ni ndege wako. Sitokupeleka mpeke mpeke ukapata kunichoka. Nitakupeleka taratibu kwa mahaba ukapate kufurahia. Justin, usiwe na wasiwasi na mimi. Ndege yetu inapaa na hapa napoiona iko tayari kupotelea angani.
Nashukuru kwa kusema hivyo, lakini usije ukabadilika, kwa sababu hata mapenzi yangu na Ryan nilianza hivyo hivyo. Nilianza kwa maneno mazuri, japokuwa mimi ndiye niliyempenda Ryan kuliko yeye alivyonipenda. Nilijaribu kumridhisha katika kila hali, lakini hakuwahi kuridhika. Naomba usiwahi kunifanyia kitu kama hicho, kwa sababu moyoni nakuwa najisikia vibaya. Chochote kidogo ambacho nitakuwa nimepata, basi tutagawana sote ili kila mmoja wetu aweze kuridhika. Eh? I hope umenielewa.
Nimekuelewa mtima wangu, na achaje kukuelewa sasa baba? Wewe ndo kila kitu kwangu. Unajua namna gani mimi nimependa. Sasa hivi mimi ndo nimekupenda zaidi kuliko wewe ulivyonipenda. Lakini najua katika safari yetu utajifunza kunipenda. Justin, mimi na wewe ni kama uwaridi ambalo linanyeshewa kila siku na litachanua vizuri. Wewe ngoja utaona, watu watatuonea wivu na vijicho pembe wakituangalia kwa mapenzi yetu. Ha, ha, ha. Felicia, huyu msichana ni mnafiki sana. Ameshuka katika gari la Justin. Atanitambua mimi ni nani? Anawezaje kufanya usaliti wa namna hii? Yesu ndo alikuwa anasema kwamba Justin sio mtu mzuri. Alikuwa ananipampu kwa maneno. Kumbe huwa anaonana na Justin. Kuna nini hapa kinachoendelea? Riani, nimekuwa mpumbavu kwa muda mrefu. Yawezekana Felicia alikuwa ananizunguka. Felicia sio mtu mzuri hata kidogo. Yawezekana jambo ambalo analolifanya na Justin ni kunisengenya. Lazima nimfesi Felicia aweze kuniambia alikuwa anatoa nini na Justin.
Nasikia sasa wewe ni bwana Mafuba, bwana mapesa. Hebu nipatie pesa yangu sasa. Bwana mapesa, unakula tu pesa hata huwezi kunipatia pesa yangu. Ninasikia umetoka huko mjini umebeba mikoba 7 ya pesa. Hizo pesa nilizobeba zilikuwa ni za kwako, ni za kwako. Nimebeba sio mikoba 7, mikoba 12. 12. Lakini siwezi kukupa hata ndururu moja iliyotobolewa. Nasemaje? Pesa niliyopatiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kwangu mimi. Ndugu zangu wameona nateseka, nimekonda, wakaweza kunipatia ili niweze na mimi kuweza kuneemeka, kuonekana kama binadamu wa kawaida, manake nimenyanyasika sana.
Hukunipa pesa zako. Eti unasema nini? Unasema nini? Utanilipa pesa yangu mzee, utanilipa pesa yangu uweze kufanya mchezo. Mimi naitwa Mangare, Mangare. Yaani ulikula iko kitambi kikatutumka kama kimejaa minyoo ambayo inatembea taratibu, alafu sasa hivi useme uweze kunilipa? Hey, jamani, watu wa kijiji watasimama. Utanilipa pesa yangu kama ilivyo, hata kama nitaenda nikanyonge mbuzi, nitanyonga ili uweze kunilipa pesa. Unajua tatizo lako wewe, huwa unakopesha kopesha tu. Kwani hatujui hilo duka uliweza kulipata kwa namna gani? Ama unataka nianze kufafanua ulilipataje pataje? Wewe mume wako ukaweza kupata hilo duka la laana. Duka la laana, duka la laana, laana ambayo imekulisha. Niliua mume wangu, ulikuwepo pale ukiwa unanisaidia. Eti unasema nini? Yaani unaniambia mimi Mangare nimeua mume wangu? Hey, jamani, nitakupeleka polisi na pale polisi utasimama na hicho kitambi chako, usiweze hata kujitetea. Niliua, unajua huu mtaa, mtu amekufa kwa magonjwa, unasema mimi nimeua. Mangare sasa nimeua. Jamani, naua. Huyo mzee mwenzangu alikuwa ni mpumbavu wa mwisho, alikuwa hana akili, anauawa na mwanamke kama wewe. Acha niende zangu nyumbani nikapate pombe mbili tatu kwanza, alafu nitarejea kuja kukulipa pesa. Nasema unanidai? Nilikuja kuchukua vitu dukani kwako, nilikuja nimekufa, nilikuwa nimelala, ama nililetwa na wheelchair? Unaijua wheelchair? Yaani nasema nimewapa siku mbili, hiyo pesa isipolipwa utanijua mimi ni nani. Uweze kuniletea matusi ya rejareja alafu usinilipe pesa yangu. Unanitukana matusi ya rejareja alafu haunilipi pesa yangu. Unataka kuleta upumbavu aina gani hapa? Unaleta upumbavu. Hayo mambo yako ya upumbavu, nenda kamweleza ule mke wako asiyekuwa na akili, anakaa hapo nje ndee, ana kazi ya kufanya. Niliua na yeye akuue wewe aweze kupata pesa.
Nadhani kwa leo tumemaliza hiki kikao, alafu itabidi tuandae muktadha mpya ambao utatusaidia katika kikao kinachokuja. Sitotaka mambo kama yaliyotokea leo yaweze kutokea, kwa sababu kila tunapopewa taarifa za kikao, maana yake ni kwamba tunakuwa tumeshajipanga. Sasa yanapokuja mapungufu madogo madogo kama yaliyotokea leo, ni jambo lisilokubalika, kwa sababu haiwezekani we have a lot of time, alafu tunakuja kufanya vitu ambavyo haviko katika mwendelezo unaoeleweka.
Nisamehe sana mkubwa, ni kweli hata mimi nimeona hapo kuna changamoto. Nilitakiwa nifanye zaidi ya hapo. Unajua hayo mapungufu madogo madogo yanapotokea, ndipo tunapopata nguvu ya kuweza kujifunza upya na kuweza kujua ni wapi ambapo tunaweza kusahihisha hayo mapungufu. Kwa hiyo mimi nimeiona hiyo changamoto na kwa kweli nitaifanyia kazi na nitahakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika mstari. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa, bosi wangu, nimekuelewa.
Mimi nimeshakusamehe, lakini sitopenda tena makosa hayo yaweze kurejewa. Ninachotaka ni pindi utakapoandaa muktadha mwingine, uweze kukaa na wenzako, kila mmoja aweze kutoa maoni yake, uweze kuchukua maoni ya kila mmoja na kuweza kuchukua lile zuri zaidi. Ukichanganya ideas zote, ni lazima utakuja na kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kizuri, ambacho kila mtu atakuwa atasisimkwa kwa kuweza kukisikia. Nadhani unanielewa mahali ambapo ninapoelekea. Wewe ni mtu mzima, nadhani umeshapata.
Ni kweli kabisa bosi, hayo unayoyasema, tutapata mawazo ambayo yako vizuri. Na kiukweli huu muktadha wa sasa umekuwa na mapungufu, ni kwa sababu kwa kweli sikukusanya maoni kutoka sehemu tofauti tofauti. Kama ningelikusanya, nadhani kabisa wangeweza kunionyesha kwamba this is not right, this one is right. Kama unavyosema bosi wangu, uko sahihi kabisa. So I will work on it na itakuja perfect. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Okay, no problem. Nimekupatia nafasi, nitasubiri hiyo inayokuja ili niweze kuona. I hope itakuwa na improvement kubwa.
Wewe katika nyumba yangu, mbona ukutoa taarifa kama unakuja?
Shikamoo mama mkubwa. Taarifa mbona niliitoa tena kitambo kabisa, na baba mkubwa anajua kwamba mimi I was on my way nakuja huku.
Sasa mimi napata kigugumizi ukiniambia kwamba sikutoa taarifa, wakati mimi nilidhani kwamba baba mkubwa angekuambia wewe. Ilikuwa haina haja mimi kukupigia simu na kumpigia tena baba mkubwa simu. Hiyo ilikuwa inahitaji kitu gani? Maana yake kwamba nyinyi hamwasiliani ama? Eh?
We mtoto, hebu njoo kwa taratibu na vizungu vyako hivyo. Hapa nyumbani kwangu kuna masharti kamili. Mimi ndiyo mama mwenye nyumba, unatakiwa uwasiliane na mimi, sio unakuja tu hapa, sio chooni, hata kama baba yako mkubwa yule, lakini lazima uniambie mimi. Ndo ninafanya kila kitu ambacho kinahusika na jikoni na wapi niandae na malazi. Unafikiri unakuja tu kama kuna wageni eh? Sikiliza nikwambie binti, njoo kwa adabu.
Mama mkubwa, nadhani hutaki nikujibu vibaya. Come on, hujaacha tu. Mama mkubwa, baba mkubwa ameniambia hakuna issue yoyote. I can come here nikasoma masomo yangu ninayotaka tuition and then nikarudi nyumbani kwa wakati ambao nataka. Sasa wewe unavyoniambia hivyo, mimi nashindwa kukuelewa. Alafu mama mkubwa, wewe umeolewa tu na babangu mkubwa. Huna mahusiano mazuri na mimi. Mimi sijali hapa kuhusiana na wewe. Nimekuja kwa sababu ya babangu mkubwa. Nadhani umenielewa. Eh?
Unasema nini we binti? Wazazi wako wamekufunza vizuri. Sasa sikiliza nikwambie, baba yako mkubwa hayuko hapa, yupo kazini. Kwa sababu umekuja kwa ajili ya babako mkubwa, utaenda kazini huko kwenda kumfuata. Katika nyumba yangu haingii vifurushi vya ajabu. Umekuja usome tuition, nani ambaye alipe pesa yake? Akusomeshe nani wewe? Sikiliza nikwambie Emi, una wazazi wako, naenda kawaambia watoe hiyo pesa, ukae nyumbani kwenu usome, sio kuparamia majumba ya watu tu. Pumbavu!
Mama mkubwa. Hey, ama kweli wewe unaringa na kitu gani mama mkubwa? Nampigia simu moja tu baba mkubwa and then you will see. Mimi ni mtoto wake, tena favorite. Favorite. Kwa taarifa yako nikwambie tu, baba mkubwa ndo ambaye anakuja kulipa hiyo ada. Na nikitoka hapa siondoki bila ada ya shule. Ada ya chuo ni baba mkubwa atatoa. So kama una sehemu ya kwenda kujinyonga ama kujitumbukiza, wakati ni sasa. Sio na kukosea heshima, lakini hata wewe hujanipa ukaribisho mzuri. Wacha uone baba mkubwa atakavyokuja hapa. Favorite daughter.
Huyu mwanaume sasa ananipanda kichwani jamani, ni nini hii? Yaani anaenda kuleta hii takataka tena nyumbani kwangu. Mtoto hana adabu hata kidogo. Huyu mwanaume ananitafutia nini jamani mimi? Kwa nini lakini? Kwa nini? Yaani inatoka tatizo moja linakuja tatizo jingine. Ni afadhali hey. Hata ya yule kaka yangu maskini aliyeondoka kuliko hii takataka iliyekuja. Mpenzi jamani, usiponihudumia hiyo chai, nani atakayenihudumia jamani? Unaenda wapi kumhudumia nani wakati mimi ndo niliyekuleta? Baada ya kunipa ile show nzuri, show ambayo iliwakilisha taifa zima vizuri eh? Mape, mimi nimekuwa nikikuita Mape, Mape, sikusikii popote pale. Tambua kwamba Bazili ndo mtu wa kwanza anatakiwa anywe chai kutoka kwa mpenzi wake ili siku yake iweze kuwa ni siku nzuri ya kufana. Bazili, nilikuwa nimepeleka chai kule kwa bosi mkubwa, alikuwa anahitaji chai. Kwa hiyo nisingeweza kuacha kumpelekea chai bosi Frank. Nakubali ni kwamba ni wewe ulinileta, lakini tulisema hakuna mtu ambaye anatakiwa kutambua mahusiano yetu, yanatakiwa yawe ni ya siri, tena siri kweli kweli. Unataka nifukuzwe kazi? Si nilikwambia kule uliko nikuta najiuza, nilijiuza kwa sababu nilikuwa sina pesa, na ndio maana ukanipata na kuninunua. Nimekubali kuifanya kazi hii kwa sababu naona itaniletea mwangaza mwingine. Bazili, usije ukanipeperushia hii kazi. Wewe kweli unaona ni sahihi kwa bosi kunywa chai kabla mimi Bazili mpenzi wako sijanywa chai? Kwa sababu kile kikombe cha chai kinachotoka kwa mpenzi likiwa na tabasamu kubwa anapopatiwa mpenzi, maana yake ni kwamba siku inakuwa nzuri, siku inaanza vizuri, kazi zinaenda vizuri, na tabasamu litakuwepo siku nzima. Sasa haya vitu ambavyo unavyovifanya hapa na pale, mi nashindwa kukuelewa. Unamtaka bosi, unamtaka bosi. Kwanza yule ana mke wake ni mzee. Hebu acha hizo bwana Basil, tafadhali usinizuie mimi kufanya kazi yangu. Naifanya kazi yangu vile ninavyoona ni sahihi. Wewe unafanya kazi yako, niache na mimi nifanye ya kwangu.
Nitakuletea chai muda sio mrefu. Naelewa kwamba mimi na wewe ni wapenzi, lakini kama yule mzee, na wewe mwenyewe ni mzee, kwani wewe ni kijana? Basil, tafadhali naomba nifanye kazi yangu, usiniingilie katika kazi yangu na kunipangia vile ambavyo unataka wewe, kwa sababu hiyo itanifanya mimi niweze kuweka kibarua changu rehani ambacho nataka kiweze kunifungulia njia.
Kwa hiyo uko razi kuniweka Bazili rehani? Mape, kumbuka bila mimi kukuleta hapa hakuna mtu ambaye angekufahamu. Mimi sio mzee, ni nywele tu zimepotea katikati ya mapambano ya maisha.